Kauli ya Wasira kuibua mvutano na msimamo wa Chadema. Unaweza ukawa ni mvutano mpya kuhusu katiba kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara Stephen Wasira kusema kuwa hoja ya kutaka mabadiliko ya katiba kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu wa 2025 imechelewa. Akizungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha Chadema baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho, Tundu Antipas Lissu alisisitiza kuwa mabadiliko ya katiba ni lazima kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na akakazia ama akaenda mbali zaidi na kusema no reform no election. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Tundu Antipas Lissu baada ya kukabidhiwa kiti na kuwa ndiye mwenyekiti rasmi kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Tanzania Bara. Mtazamaji wangu, humu ndani tutakwenda kuangazia jinsi ambavyo Tundu Antipas Lissu ameendelea kumkaba koo Stephen Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara baada ya Stephen Wasira kuibuka na kusema ya kwamba hoja ya kutaka mabadiliko ya katiba kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba imechelewa. Sasa basi, nikusihi sana ungana nami moja kwa moja mpaka mwisho wa habari hii ili kusudi sote kwa pamoja, mimi na wewe, twende tukapate kuangazia habari hii kwa kina ama kwa undani zaidi, na tuone jinsi ambavyo Tundu Antipas Lissu ameendelea kumkaba koo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mzee Stephen Wasira alitoa kauli hiyo ambayo imemchefua mwenyekiti wa chama cha Chadema siku ya Alhamis Januari 23 mwaka huu wa 2025 jijini Dodoma katika hafla ya mapokezi katika makao makuu ya chama hicho, ikilenga matamshi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye alisema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Mvutano huu unaonyesha changamoto zinazozikumba juhudi za kutafuta maridhiano ya kitaifa huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukikaribia. Lissu alisema Chadema inakubaliana na wazo la maridhiano lakini kwa sharti kuwa yatakuwa na mwelekeo chanya. Alisema kama hakuna katiba mpya basi hakuna uchaguzi. Majibu ya Tundu Antipas Lissu. Tundu Antipas Lissu wakati akizungumza ama akifanya mahojiano na chombo cha habari nchini kinachofahamika kwa jina la Bongo FM, alimjibu mzee Stephen Wasira kwa kumwambia wakumkaba sio Wasira atatupotezea muda. Wakumkaba sio Stephen Wasira atatupotezea muda. Hayo yalikuwa ni majibu ya Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa mzee Stephen Wasira kufuatia kile ambacho alikizungumza Stephen Wasira siku za hivi karibuni. Na haya ndiyo majibu ya mzee Stephen Wasira. Sikiliza hapa. Wasira alisema CCM iko tayari kwa mazungumzo na chama chochote kwa lengo la kufanikisha maridhiano. Hata hivyo, aliongeza kuwa baadhi ya madai ya Chadema yanahitaji muda mrefu, hasa suala la katiba mpya. Chadema walileta mambo 11 mezani katika awamu ya kwanza ya mazungumzo. Mambo 6 yalijadiliwa na 4 yalifikiwa mwafaka, lakini mabadiliko ya katiba ni jambo nyeti na hayawezi kufanikishwa ndani ya muda mfupi. Leo ni Januari, bunge linaisha Juni na litakuwa ni bunge la budget. Huo muda wa kujadili katiba mpya utatoka wapi? Alihoji mzee Stephen Wasira. Wasira pia alikosoa kauli mbiu ya Chadema ya no reforms no election, akisema ni amri badala ya pendekezo. Hiyo ni amri, sio pendekezo. Mazungumzo hayawezi kufanikiwa kwa kauli kama hizo, alisisitiza.
Wito wa maridhiano. Pamoja na tofauti zao, Wasira amesisitiza kuwa CCM inatilia mkazo maridhiano na iko tayari kushirikiana na wadau wote wakiwemo wa vyama vya siasa, mashirika ya kidini na asasi za kiraia. Alisema, tutazungumza na kila mmoja ili tupate amani na kuleta maendeleo. Alisema kila sheria ni lazima ipitie bungeni na kwamba mchakato wake ni mrefu, huku akieleza kuwa muda wa uhai wa bunge la sasa umebaki mdogo kabla ya kuvunjwa. Akizungumza mbele ya umati wa wanachama wa CCM na viongozi waliofika kumpokea ikiwa ni mara yake ya kwanza kuingia ofisini kama makamu wa rais wa Chama cha Mapinduzi tangu alipochaguliwa na mkutano mkuu maalum wa CCM wa Januari 18 mwaka huu wa 2025, ni kama alikuwa anatupa jiwe kwa Chadema. Hata hivyo mwenyewe alisisitiza, hapa simsemi mtu yeyote, lakini kuna mtu alikuwa anasema, na mtambue hivyo, kwenda kwenye uchaguzi unaposema lazima kwanza tutunge sheria wakati bunge linavunjwa Juni au Julai. Hivi hawajui kuwa ni mchakato kufikia hatua hiyo? Kwa mujibu wa Wasira, CCM kimefungua milango yake kwa ajili ya mazungumzo na maridhiano kwa namna ambavyo vyama vinaweza kuingia kwenye uchaguzi, huku akisisitiza kuwa hilo linawezekana hata kama hakuna sheria zilizobadilishwa. Tuko tayari kuzungumza kuhusu tunawezaje kuingia kwenye uchaguzi ili twende pamoja, waje sasa tuzungumze, maana tunajua faida ya kufanya mazungumzo, alisema mzee Stephen Wasira. Akizungumzia namna watakavyoingia kwenye uchaguzi wa mwaka huu wakiwa na matumaini ya kushinda, Wasira alisema mpaka sasa wana mtaji wa wanachama milioni 12 sawa na asilimia 40 ya wapiga kura. Kuhusu migogoro ya ardhi, aliagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia upya mikataba yote ya watu wanaomiliki ardhi, na ikigundulika kuna watu wamepewa kinyume na sheria wanyang'anywe haraka. Alisema sheria za nchi zinampa mamlaka rais kusaini kwa ajili ya kuruhusu ardhi ichukuliwe na mtu mwingine, lakini kama kuna mahali imefanyika kinyume na hapo, basi waliopewa watambue kuwa wamepewa kinyemela na wanastahili kuirudisha mikononi mwa umma. Naye spika mstaafu Job Ndugai alimwomba Wasira kupeleka salamu za wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba watahakikisha mkoa huo unaongoza kwa kutoa kura nyingi za rais kwenye uchaguzi utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Ndugai ambaye ni mbunge wa Kongwa alisema kupitia mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Alhaj Adam Kimbisa wameshaseti mitambo na sasa kinachosubiriwa ni muda ili waweze kufanya kwa vitendo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hicho ndicho ambacho kimetufikia katika meza yetu ya habari, nasi tunakisogeza kwako kama jinsi kilivyo. Hivi ndivyo ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alivyo mkaba koo mzee Stephen Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na tumeangazia jinsi ambavyo kauli ya Wasira imeweza kuibua ama inaweza kuwa sehemu ya kuibua mvutano na msimamo wa Chadema. Ni yapi maoni yako ama ni upi mtazamo wako? Share maoni yako na mtazamo wako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.